Ni mwaka wa uchaguzi mkuu 2015, ni mwaka wa uamuzi. Uamuzi makini, uamuzi wa lazima, uamuzi sahihi. Operation Zinduka on air na MM Mwanakijiji. On point. Hoja hujibiwa kwa hoja. Assalamu alaikum mabibi na mabwana kutoka kila kona ya dunia, Tanzania nzima, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, na katika pande zote nne za dunia ambako Watanzania wanaweza kunisikiliza leo hii. Operation Zinduka kama nilivyoahidi wiki iliyopita iko hewani na tutaendelea kuzungumza masuala mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu. Kwanza kabisa kabla tujaenda kwenye mada ya leo, nitakuwa na mada karibu kila siku, lakini leo hii naomba tu nitoe maoni yangu machache tu kufuatia kifo cha mchungaji Christopher Mtikila. Alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha Democratic Party DP, na miongoni mwa wanasiasa ambao wameacha alama sahihi katika historia ya kisiasa Tanzania. Tunaweza kusema ni miongoni mwa wanasiasa wachache sana ambao watatajwa kila historia ya kisiasa Tanzania inapoandikwa. Ndugu zangu, taifa limepoteza mtu ambaye kwa kweli hata kama hukubaliani naye, hata kama humpendi, hata kama hukupenda mbinu zake, au hata kama ulikuwa unahoji misukumo au motivation ya mambo ambayo alikuwa anafanya, ukweli ni kwamba Mtikila ameacha alama ambazo kwa kweli kabisa sidhani kama zimeweza kufikiwa na mwanasiasa mwingine yoyote sasa hivi katika harakati za upinzani au hasa katika harakati za kutetea haki za kiraia, civil rights, au katika haki za binadamu, human rights. Mtikila tunaweza tukasema yuko katika kundi la peke yake. He is in a league of his own. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kumfikia kwa hoja, kwa mambo aliyofanya, lakini pia kwa gharama aliyolipa. Lakini katika yote hayo ameondoka akiwa ni mwanasiasa ambaye alichukua msimamo ambao kwa karibu miaka 30 hivi haukuweza kutetereka katika mambo aliyoyasimamia au aliyoyaamini, kitu ambacho ni nadra sana kukiona kwa wanasiasa, hasa nyakati hizi ambazo kidogo inasikitisha kwamba wanasiasa hawamaanishi wanachosema na wengine wanachosema sicho ambacho wanafikiria wanamaanisha. Imekuwa ni swala la maslahi tu ya hapa na pale, lakini Mtikila pamoja na udogo wa chama chake, pamoja na udogo labda wa hata uwezo wake kama chama au yeye mwenyewe binafsi, ameacha alama kubwa sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo binafsi natuma pole na rambirambi zangu nyingi kwa familia yake, mkewe Georgina, familia yake, watoto. Kwa wale wanaokumbuka niliwahi kufanya naye mahojiano huko nyuma 2009 nadhani. 2009, yes. Tulizungumza na nimezungumza naye hata baadaye hapo. Hatujazungumza mwaka huu tu. Nafikiri mara ya mwisho kwa tumezungumza mwaka jana wakati wa mambo ya bunge la katiba mpya hili. Kwa hiyo namweka kwenye kumbukumbu zangu familia yake, naiweka katika maombi na sala zangu. Mungu awape faraja wakati huu na wale wote ambao kwa kweli wameguswa na msiba huu popote pale walipo. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Ndugu zangu, kama nilivyokuwa nimeahidi, tutaanza Operation Zinduka, operation ambayo lazima nikiri kwamba sikuwa nimeifikiria. Kwa wale ambao wananifahamu, niahidi tu kwamba katika hii show ya Operation Zinduka nitakuwa natumia kama dakika 10 tu hivi kila siku. I promise you, give me 10 minutes, I give you 24 hours back. Give me 10 minutes, nitakurudishia masaa yako 24. Ninaamini kabisa kwamba utakapomaliza kunisikiliza mimi kila siku hii, ifikapo uchaguzi mkuu hutapiga kura ulivyokuwa umepanga. Hili ninakuahidi, kwa sababu ninaamini kwamba hoja husimama zenyewe. Hatutamtukana mtu, hatutajenga hoja ambazo zina msingi, lakini tutasimamia yale ambayo tunaamini ni ya kweli. Katika hili nasema kwamba Operation Zinduka sikuwa nimefikiria, kwa sababu nilikuwa ni matumaini yangu tu kwamba wakati tulikuwa tunaenda tu kwa Manyani Giledi kuhakikisha kwamba CCM inaondoka madarakani na tunaingiza utawala makini, utawala ambao utaleta muono au mwelekeo mpya kabisa wa taifa. Nilikuwa na imani hiyo kwamba safari hii ilikuwa ni rahisi sana kuiondoa CCM madarakani kuliko wakati mwingine wote ule. Waliokuwa wakinisoma wanajua kabisa nimeandika mambo haya. Lakini kwamba kuna kitu kimetokea hapa na tutakijadili.
Tutakizungumza, na kama kawaida hatuna mtu wa kumwogopa, kumwomba radhi. Tutatoa maoni yetu kama wengine wanavyotoa maoni yao, hata kama hatuyapendi, lakini tunasikiliza na hatutatukana watu. Hatuna sababu hiyo, kwa sababu hoja zetu, wala wanaonifahamu tangu 2006, sasa tunaenda miaka 10 hii kwenye mambo ya online. Kabla hapo tumefanya mambo hayo mengine, harakati sehemu nyingine. Wengi ambao hawajui miaka 20 sasa nimekuwa kwenye harakati hizi tangu nikiwa nyumbani. Uchaguzi mkuu wa 1995 nilikuwa pale nikimuunga mkono Agustino Mrema, japo nilikuwa katika wale waangalizi wa uchaguzi, kwa maana ya kwamba huwezi kuonyesha mapenzi yako sasa, lakini tuliunga mkono upinzani wakati ule na tumeendelea kufanya hivyo, pamoja na kwamba tuliamini kwamba labda kwa kufanya hivyo chama ambacho kilikuwa kimeleta uhuru Tanzania kingeweza kubadilika, lakini hakijabadilika jinsi ambavyo tulikuwa tumetarajia. Labda safari hii kinaweza kikabadilika kutokana na pressure ambazo zimetokea, lakini niseme tu kwamba hatukutarajia kwamba safari hii baadhi yetu ambao tumekuwa tukizungumza hizi harakati za upinzani tutaenda kinyume na mgombea wa upinzani. Ni jambo ambalo hatukulifikiria. Si kwa sababu tu kwamba ilikuwa lisiwezekana, lakini ni kama ndoto tu kwamba ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya kuongoza harakati hizi, lakini kama tutakavyoona kwenye show zinazokuja, kuna mambo yametokea. Nitaeleza vizuri zaidi katika show ya kesho nini kilitokea, kwa sababu kuna mambo mengi yamezungumzwa na mengine maswali mengi yameachwa. Kwa hiyo tutaendelea kujibu hivyo. Kwa hiyo show yangu hii leo ni kama introduction tu kuwapa mwanga watu wengine waweze kuelewa na kujiandaa, kwa sababu tutazungumza pasipo uoga, tutazungumza kwa uwazi, lakini tutajenga hoja. Tutajenga hoja kwa nini? Kwanza kabisa kwenye ugombea urais ni makosa makubwa ya kihistoria, ni makosa makubwa yenye matokeo makubwa katika taifa letu kumchagua Lowassa. That one is clear. Na tutajibu hoja ambazo zimetolewa na watu wengi ambao wanataka tumchague Lowassa alimradi tu. Tutajibu hizo hoja tunavyoendelea. Kwa hiyo wiki hii tu nitajaribu ku set up mambo mbalimbali ambayo tutazungumza. Lakini jambo jingine ambalo tulifanya kwenye show hizi, sisi tunampinga Lowassa tu na timu ambayo imekuja naye na watu wanaomuunga mkono hao kina Kingunge kina nani. Hii sijui wakati mwingine hata unashindwa uanzie wapi. Inawezekana vipi watu hawakioni kilichotokea? Lakini tutakionyesha kwamba ni uchaguzi mbaya kabisa ambao Tanzania wamepewa, lakini ni uchaguzi ambao haukuwa na lazima. Tutaonyesha ili kwa nini. Kwa hiyo hatupingi Chadema kama chama. Kuna baadhi ya viongozi wameuza, wamebinafsisha hizi harakati za mabadiliko na wamejaribu kuhodhisha hii nafasi ya urais, wameibinafsisha yenyewe. Kitu ambacho kwa kweli baadhi yetu tunakipiga vita, tunakikataa na hatuko tayari kupiga magoti kwa mtu yoyote kuonyesha kwa nini, lakini tutakisema tu. Tutaunga mkono wagombea wetu wa upinzani kwa sababu tunaamini bunge lenye nguvu zaidi, lenye watu wenye fikra za upinzani waliojipambanua kwamba ni wapinzani, sio hao waliokuja dakika za mwisho. Ukiondoa watu wachache kama kina Lembeli hawa, kina Esther huyu Bulaya, wengine tumeona labda wengine ni opportunist, lakini kuna watu tumewaona wamekuwa ni wapinzani. Kuna vijana wa Chadema wamehangaika muda mrefu sana kujipanga kwa ajili ya uchaguzi huu. Kwa hiyo haya, baadhi ya mambo haya kwa kweli yamekatisha tamaa watu, lakini tutawaunga mkono hawa vijana na watu wengine wote ambao wamesimama kwenye harakati za upinzani, hasa wa Chadema. Tutawapa nafasi. Kwa hiyo mojawapo mambo ambayo nitakuwa ninafanya itakuwa ni kutoa nafasi kwa mahojiano, kuwaelewa wagombea wetu hawa katika siku zilizobaki na kuwapa nafasi wazungumze. Kwa hiyo hilo litatokea. Nitajibu hoja na maswali mbalimbali. Ukitaka kuniandikia, you want to have a sound off, unataka kujibu hoja, niandikie tu mwanakijiji@jamiiforums.com, au ukiingia kwenye Facebook yangu Mzee Mwanakijiji utanipata pale, basi nitasoma commentary kama kawaida. Hoja tu jibiwa kwa hoja. Ukiandika matusi, ukiandika vitu ambavyo unajua kabisa vinaonyesha umeshindwa hoja, basi hata muda wa kuvisoma sina. Huwa mimi wakati mwingine nagonga like tu kwa maana angalau umejitahidi umeandika kitu. Lakini tafanyaje sasa? Maana yake ndio hivyo watu wenyewe. Maana yake inakuwa ni kama kijiwe, watu wengine hawezi kujenga hoja. Sasa utafanya si lazima watoe matusi bana. Sasa watu wa namna hiyo huna namna tu, unawasoma, unacheka, hawa ni kwazie, hawajanikatisha tamaa. Kwa hiyo tutafanya mambo hayo. Na mambo mengine basi tutaendelea kuyatoa kwa kadri tunavyokwenda, lakini lengo letu ni kuwafanya Watanzania waelewe kwamba kwenye uchaguzi wa rais Watanzania wamenyimwa uchaguzi sahihi. Kwa hiyo wao itabidi wafanye uchaguzi makini, uchaguzi wa lazima. Kwenda tu hivi hivi na upepo au kuamua tu kwamba kama nitakavyoonyesha kesho hasa ni nini maana ya uchaguzi wa Lowassa au maana ya uchaguzi wa Magufuli. Nitalizungumza hili kesho au kesho kutwa, mmoja wawili, kwa sababu kuna swali moja ambalo tunahitaji kulijibu kwanza, ili kuwaje Lowassa akamgombea wa Chadema. Hili tutalijibu, usikose kesho. Mambo mengine basi tutaendelea kuzungumza kwa wiki hizi zilizobakia na siku zilizobakia, ukae ukijua tu kwamba tutazungumza kwa uwazi bila wasiwasi wa mtu yoyote. Lengo letu ni kujenga hoja tu, kuwapa Watanzania nafasi ya kusikia. Unajua wakati mwingine kelele nyingi zinapotokea husikii vizuri, na kuna kelele nyingi Tanzania. Kwa sisi tunajaribu kuweka zile sauti za reason, sauti ambazo zimetulia, ambazo zinajenga hoja. Unakaa unafikiria, ukienda kulala baada ya kutusikiliza sisi na kusikiliza zile kelele, utakaa utasema bwana Mwanakijiji anachokisema, hata mimi bwana mimi kwa sikubaliana naye huyu bwana. Huyu bwana mshamba huyu yuko wapi sijui, lakini mimi nilikuwa sikubaliana, lakini bwana alichokisema hivi tutakionyesha. Na ninakuhakikishia tu jambo moja, ukinisikiliza siku hizi zote zilizobakia hutampigia kura Lowassa. Huwezi, hutakuwa na sababu. Tukutane kesho tutakapoendelea na mada hizi. Kwa heshima ya Mtikila nitaimba wimbo huu.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.